Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh wetu Sheikh Shaban Al-Battash, mjumbe wa Baraza la Maulama Zanzibar, ukhti bi mkubwa maalim katika Madrasatu Nur Hayat Saadati Darain, wanajumuiya wote mliokuwepo hapa, wakufunzi mliokuwepo hapa, wanafunzi wetu, watoto wetu wazuri, wanawake na wanaume nyote, na ndugu wanahabari nyote mliokuwepo hapa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu yote hapa. Namuomba Allah aijaze nuru training hii, iwe training yenye kujaza nuru katika vifua vya watoto wetu hawa. Training hii ilete manufaa na mapenzi juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na mtume wake na wazazi wetu na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Shekhe wetu, mashehe zetu na wakufunzi wote na walimu, kwa kweli leo hivi nasema moyo wangu sijui ulie, lakini sijui furahi, yote ninayo. Nafurahi kwa sababu kuona watoto wetu mmehudhuria leo hapa. Kwa kweli mmefanya jambo zuri sana na mmejua kutumia muda wenu wa thamani. Na niseme wazi kwamba nyinyi ni watoto wa thamani. Lakini pia shukrani hizi baada ya kumshukuru Allah na mtume wake, tuwashukuru mashehe zetu na wao, kwa sababu na wao hasa kwa kipindi hichi wamekabiliwa na mambo mengi ya kijamii, lakini na vile vile ya serikali. Na wao wakatenga muda wakaona waje wawe na sisi kwa umuhimu wa hili jambo, na wao Mwenyezi Mungu atawapa kheri. Mashehe zetu tunashukuru sana. Hatuna la kuwalipa wala la kusema, ila kutumia mafunzo aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man sana ilaikum ma'rufa fakafiuhu wa in lam tajidu fad'u lah, anayekufanyeni wema mlipeni, hamna cha kumlipa, mtakieni dua. Na sisi cha kuwalipa hatuna, tunatakia dua, tunasema jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa yu'tikumullahu jannatal firdaus al-a'la ma'a walidikum wa walidi walidikum wa dhurriyyatikum wa jamil muslimin. Watoto wetu tumewaika hapa kuja kuwapa mafunzo. Mafunzo haya hatuwapi nyie tu, lakini tunazipa na nafsi zetu, kwa sababu tunahusiwa hili. Siku zote unapowahusia watu au kuambia jambo, wewe ndio uwe role model, wewe ndio wa kwanza. Kwa hivyo haya mafunzo mtakaopewa hapa ni kwa ajili yenu na yetu. Lakini lengo hasa kama nilivyozungumza slogan, na mtoto wangu hapa ameshasema kwamba lengo ni smart mind, tuwe na akili zilizokuwa smart, tusifuate tu mikumbo. Lakini pia tuwe na strong faith, at the same time tuwe na imani iliyokuwa madhubuti. Hata leo tukisema watoto wetu mmepata scholarship kwenda UK huko kusoma, mwende Canada huko kusoma, kuna mambo mengi mabaya, lakini ikiwa mna strong faith hamtoyumba. Mtakwenda kusoma katika njia nzuri na mtarudi kuja kutumikia taifa pamoja na familia kwa ujumla. Lakini pia tuwe na noble ethic, tuwe na maadili mema for better Zanzibar, kwa kuwa na Zanzibar njema. Lakini hii itatusaidia katika maisha yetu ya dunia na akhera. Ninachotaka kusema, hatukuja hapa tusome tu, ingawaje dini haikuacha kitu. Isipokuwa sisi binadamu tunatenganisha baina ya dini, tunasema elimu ya dini na elimu ya skuli. Mwenyezi Mungu yeye hakutenganisha. Yeye katuambia tusome hata kama China, ili mradi ile elimu tu iwe yenye manufaa. Ikiwa ni injinia, Qur'an imeruhusu, kwa daktari injinia imeruhusu, isipokuwa mambo mengine mabaya ndio dini haikutaka hivyo. Kwa hivyo tumekuja hapa tuwaonyeshe mnasoma, tuwafahamishe mnasoma. Najua kuna fani mbalimbali hapa za wanafunzi wetu, lakini je, hii mnairelate vipi, mnaipeleka vipi katika dini yenu? Lakini tunapambana na changamoto za jamii hasa za utandawazi, lakini vile vile na peer friends ambao mnao katika jamii. Je, mnapambana nao vipi katika hii jamii yetu ambayo imejaa hayo mazonge? Mjue mnasoma kwa malengo gani? Kusoma ni ibada, na madhali ni ibada, Allah anatuambia hakutuamrisha sisi isipokuwa tumwabudie, lakini tumtakasie yeye dini. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Ikiwa elimu ni ibada, inatakiwa Mwenyezi Mungu atakasiwe hii dini. Tunaitakasa vipi? Tunakaa katika mazingira tofauti katika vyuo vyetu, tuna michanganyiko ya wanawake na wanaume. Je, dini inatuambia nini? Kwa sababu sisi tumo safarini, hatujui muda gani tutaondoka. Nafikiria nyote nyewe mashahidi katika vyuo vyenu, lazima imetokea siku kafa mwanafunzi katika vyuo, au haijai kutokea?
Inatuonyesha ile tafakuru kwamba sisi tumo safarini, si kwamba Mwenyezi Mungu katuweka hapa sisi hatutokufa, tutamaliza vyuo, atatuacha kwa sababu tunasoma, atatuonea huruma. Muda ukifika tutaondoka. Je, tumeshajiandaa vipi na maisha huko tunakoelekea? Lakini je, tutakwenda kuihudumia jamii? Tunapambana na watu tofauti katika sekta tofauti. Mimi mwenyewe nishapambana na watu wengi na mambo tofauti ambayo haya ndio yanayoniumiza. Unakwenda pale katika sekta fulani, pengine daktari au injinia au mwana yoyote yule, unafika unataka huduma, yule unahisi sasa ni mwanangu huyu nimemzaa, lakini the way atakavyokupokea na atakavyokuhudumia unajiuliza, anakuvunjia heshima. Wakati wengine una mtoto mkubwa kuliko yeye age yake. Kwa hivyo yale malengo haya kutokana na hizi changamoto ndio tumeona tuwekane hapa ili tuweze kufahamishana. Lakini mtasoma mambo mengi pia yanayohusiana na elimu zenu, how to write, kuandika project, kuandika assignment zenu. Lakini je, katika masomo yenu njia gani mtumie? Tunajua tunapambana na vitu vingi maskulini, mavyuoni. Tunapata masapu, tunapata tabu katika kuandika kazi, tuna wataalamu wa kutosha. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, tunao baadhi, sio wote. Hata tunaye mkuu wa chuo cha Nkrumah atakuja kuwafundisha namna ya innovation. Washasoma, wasikae nyumbani na vyeti vyao wamevikumbatia, lakini kwa kuwa wana elimu wajue namna gani sasa waitumie, waitumikie jamii, wajitolee, wawe na moyo kujitolea, baadaye wapate kazi, wapate maslahi yao. Atakuja kuwafundisha na yeye. Baada ya hayo machache niliyoyawasilisha, hivi sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili na yeye aseme machache na aweze kutufungulia rasmi mafunzo yetu haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.